Kabla ya OPERATION BARRAS, West Side Boys ilikadiriwa kuwa na jumla ya wapiganaji si chini ya 400. Lakini jeshi la Uingereza wanasema kwamba waliua wapiganaji 25 pekee. Kuna wale ambao hawakuuawa, walijisalimisha wenyewe, akiwemo kiongozi wao Foday Kalai. Hawa walipelekwa kwenye kambi ya jeshi la Jordan. Na kwa taarifa rasmi ambazo zilitolewa na Jordan, wanasema kuwa walipokea wapiganaji 30 wa West Side Boys, ukiacha wale raia waliotekwa. Kwa hiyo, hesabu yetu inatupa jumla ya wapiganaji 55 wa West Side Boys waliopatikana. Siku kadhaa baadaye, karibia wapiganaji wengine 75 walijisalimisha. Hawa ni wale ambao walikimbilia msituni. Kwa hesabu ya haraka haraka inatuonyesha kwamba ni kama wapiganaji 130 tu ndio waliopatikana. Kwa hiyo kulikuwa na wengine karibia 270 hawakupatikana. Na nadharia inayotaka kuaminishwa ni kwamba hawa 270 walikataa kujisalimisha. Lakini tuliangalie swala hili kwa upande mwingine tena. Wapiganaji wengi wa West Side Boys ambao walijisalimisha moja kwa moja waliingizwa kwenye jeshi la Sierra Leone baada ya kufanyiwa matibabu ya kisaikolojia na kisha kuwekwa sawa na mafunzo rasmi. Wachache ambao walikuwa vimbelembele enzi za utukufu wa West Side Boys, viongozi na wapambe wao, walitumikia kifungo kifupi na baadaye kuachiwa huru. Kwa mfano, kiongozi wao Brigadier Foday Kalai, baada ya kujisalimisha licha kufanya mauaji na kila aina udhalimu, kipindi akiwa kiongozi wa West Side Boys, hakufunguliwa mashtaka yoyote mazito kama vile mauaji na utekaji wa wanajeshi wa Uingereza. Badala yake, alitumikia kifungo cha muda mfupi na baadaye kuachiliwa huru. Nikumbushe tena kwamba kipindi operesheni hii inatekelezwa nchi ya Sierra Leone bado ilikuwa kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo, hiki kitendo cha kutowafunga jela muda mrefu waasi na kuwaingiza kwenye jeshi la nchi kilikuwa kinafanyika ili kuwatia moyo waasi wengine nao kujisalimisha. Lakini ajabu ni kwamba wale 270 hawakutokea. Mpaka leo hii hawajajisalimisha. Wako wapi? Mwandishi nguli wa habari za kiuchunguzi Tim Butcher, katika utafiti wake wa uandishi wa kitabu chake cha Chasing the Devil cha mwaka 2013, alifika mpaka kwenye vijiji vya Magibeni na Giberibana na msitu unaopakana na vijiji hivyo. Katika tafiti yake ya kina aligundua mambo kadhaa. Moja, kulikuwa na kila ushahidi wa kuthibitisha shutuma iliyotolewa na baadhi ya raia mateka waliookolewa kwamba chinoko zilizokuwa zinabeba miili na kuitupa ndani ya mto Rokel. Lakini pia kwenye msitu ulio karibu na vijiji vya Magibeni na Giberibana kuligundulika uwepo makaburi kadhaa ya pamoja, yani mass graves, ambazo ndani yake kulikuwa na masalia ya binadamu ambao wanaaminika kuwa ni wapiganaji wa West Side Boys. Baada ya ushahidi huu kuwa kwenye mashiko sana, jeshi la Uingereza lilikubali taarifa hii mpya kuhusu kuzika baadhi ya wapiganaji wa West Side Boys kwenye makaburi ya pamoja. Lakini waliendelea kukanusha kuhusu kutupa miili kwenye mto Rokel. Turejee tena kwenye swali. Ni wapiganaji wangapi wa West Side Boys ambao waliuawa? Kwa mujibu wa tafiti ya Tim Butcher pamoja na chunguzi nyingine ambazo zimethibitika, si chini ya wapiganaji 200 wa West Side Boys waliuawa siku ya utekelezaji wa operesheni hii, japokuwa mpaka leo hii kwenye kabrasha za jeshi la Uingereza bado inasomeka kwamba ni wapiganaji 25 tu ndio waliuawa. Kama nilivyosema, hakukuwa na kosa lolote lile kwao kuua watu wote hawa, kwa kuwa rules of engagement zilikuwa open kwa makomando waliotekeleza operesheni hii. Juhudi zote hizi za kuficha idadi halisi ya waliouawa zinafanyika ili kulinda imeji ya jeshi la Uingereza. Ijapokuwa katika jicho la kijasusi na kijeshi, mafanikio ya SAS kuua wapiganaji zaidi ya 200 wenye silaha na kuwaweka chini ya ulinzi wengine 200 ni jambo ambalo linaweza kusifiwa sana.
kwa kuwa linadhihirisha weledi na ufanisi wao katika utekelezaji wa jukumu lao. Hitimisho. Hiki tulichoeleza kuhusu operation hii, twaweza kusema ni kama muhtasari tu, kwa kuwa operation hii iko chini ya utaratibu wa usiri, yani classified. Hata uhusika wa SAS mwanzoni ulifichwa sana. Serikali ya Uingereza ilitoa taarifa tu kwamba jeshi la Uingereza limefanikiwa operation ya uokozi wa wanajeshi wake mateka waliokuwa wanashikiliwa na wapiganaji wa West Side Boys. Lakini ilikataa katakata kutoa taarifa nyingine yoyote ile zaidi. Hata ni wanajeshi wa kikosi gani ambao walihusika. Kitu cha kwanza siku za mwanzoni, baada ya hii operation ambacho kiliwashtua watu na kuanza kuhisi kwamba Special Forces walihusika kilikuwa ni kisa cha Brady Tinions. Kama unakumbuka nilielezea kuwa wakati makomando wanashuka kijijini Kiberibana kwa mtindo wa fast roping, komando moja alipigwa risasi na kwa haraka wenzake walimpandisha kwenye Chinook na kisha kuondoka kwenye uwanja wa mapambano na kupelekwa kwenye meli ya kijeshi iliyoko pwani Afrika Magharibi kwa ajili ya matibabu. Komando huyu alipoteza maisha akiwa njiani kupelekwa kwenye meli hiyo. Sasa basi, baada ya operesheni hii, kama ilivyoada, serikali ya Uingereza iliandaa mazishi maalum ya kishujaa kwa ajili ya komando Brady Tinions. Wapekuzi wa mambo baada ya kupata jina la Brady Tinions kuwa alihusika kwenye operesheni hii, walianza kutafuta Brady Tinions alikuwa kwenye kikosi gani jeshini. Baada ya upekuzi mrefu na tafiti wakafanikiwa kugundua kuwa Brady Tinions alikuwa kikosi cha Commando Regiment Royal Artillery, na kumbukumbu zilionyesha kwamba baada ya hapo alipelekwa kwenye kikosi ambacho ni classified. Kutokana na asili ya operesheni hii, yaani uokozi unaohitaji weledi wa hali ya juu sana, moja kwa moja kulikuwa na kila sababu ya watu kuamini kuwa SAS ndio ambao walihusika. Miaka kadhaa baadaye, serikali nayo ilithibitisha kuwa ni kweli SAS ndio ambao walihusika, na pia walitoa taarifa nyingine chache muhimu. Licha taarifa hizo chache kutolewa, lakini bado wachunguzi wa mambo wanaendelea kupekua ili kupata iliyo ndani zaidi, kwa maana inaaminika kuwa kuna vitu vingi sana bado havijasemwa na serikali kuhusu operesheni hii. Operesheni hii ilisaidia kurejesha imani ya Sierra Leone juu ya jeshi la Uingereza. Kitendo cha wanajeshi wa Uingereza kutekwa kilikuwa sio tu cha aibu, bali pia kilipunguza imani ya Sierra Leone juu yao, kwa kuona kwamba kama wao Uingereza wanachachafia na West Side Boys, kama wao tu serikali ya Sierra Leone hawakuwa na uhalali wa kuwafunza wao Sierra Leone ati wawe bora. Ilikuwa ni kana kwamba kipofu anamuongoza kipofu mwenzake. Lakini kufanikiwa kwa operesheni hii kulirejesha upya heshima hii ambayo ilikuwa inataka kupotea. Lakini pia ulikuwa ni ujumbe maridhawa kwa vikundi vingine vya waasi nchini humo kwamba wasipoweka silaha chini, basi zamu yao ya kuchakazwa kama ambavyo wamechakazwa West Side Boys ilikuwa njiani. Lakini pia kukamatwa kwa brigedi ya Foday Kalai akiwa hai kulikuwa na faida kubwa sana ya kipropaganda. Kalai alitumika kurekodi jumbe za sauti na kurushwa na redio za nchi hiyo ambazo ziliwasi waasi wote kuweka silaha chini na kuijenga upya Sierra Leone. Miezi kadhaa baadaye, vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sierra Leone ilikoma. Na wana historia tumepewa kisa mwanana kabisa ambacho kitasimuliwa vizazi na vizazi. Na huu ndio mwisho wa Operation Barras. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mwezi wa 5 tutaanza na operation mpya. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, Watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.